Omukachi Production. Aha. Surusi Omukachi Hayongo.
Mume wangu, nishakutayarishia kila kitu hapo.
Eh. Eh.
Ukiamuka unaweza anza tu kukula, narudi.
Unaenda wapi?
Nafika tu hapa juu dukani nakuja.
Oh, sawa.
Sawa?
Huyu Ray leo amekuwa mzuri aje? Ati ameshatayarisha. Hapa ni hesabu nachorewa ama? Ukiona bebu wako anaamka asubuhi anakufanyia kazi zote. Hapa lazima kuna hesabu. Sawa. Atanipata hapa Surusi mweni. Surusi ya Surusi nyumbani.
Sister Ray, hapa ndio nyumbani.
Yes. Hapa ndio nyumbani, karibu. Karibu mchungaji.
Karibu Zina.
Surusi.
Ilikuwa nitayarishie chakula ama uende ulete mchungaji?
Kuna nini?
Surusi hata salamu. Yaani mchungaji mtumishi wa Mungu akija kwako hata salamu ni Eh?
Salamu ya nini? Mimi nimeambiwa na Ray ati anatoka anaenda pale juu amenitayarisha chakula nikule. Mwakacha anaende bangi. Nini inaendelea?
Jamani mume wangu, hata huwezi mwacha mchungaji akai.
Mchungaji leo hakuna kuingia kwa hii nyumba. Lazima aniambie anataka nini.
Ni maombi, amekuja kutuombea angalau hata shida ambazo tunapitia kwa hii nyumba hata iishe.
Surusi. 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 Surusi.
Maombi yenye tuliomba kwa kanisa haijaisha.
Maombi ya kanisa ndiyo sikatai, lakini hata akija kututembelea hivi angalau mambo yatakuwa sawa.
Mchungaji, mimi nakujua kama Njuguna.
Yes, Surusi. Mimi ni Njuguna na mimi ni mtumishi.
Sasa nikuulize,
Pastor.
Ray ameomba kwa hiyo kanisa kwa miaka ngapi?
Ray. Miezi mbili.
Alafu Surusi naye?
Surusi. Mambo kwa miezi 5.
5. Sasa mbona Ray ni miezi tu 2 mmeshampea mama kanisa. Na Surusi naye miezi 5 hajapata anything.
Unajua Surusi, kitu ambacho hujui, sikize.
Hakuna cha kujua.
Kile ambacho hujui.
Mchungaji, either unipe promotion sahi ama mtoroke hapa.
Unajua Surusi, mke wako ni mtu ambaye ana imani na anampenda Yesu sana. Unaona? Na amekuja kwangu kaniambia kwa tulete mao. Unajua umekaa muda mrefu tangu wewe hujai kuja kanisani. Na mimi naona hiyo kama kuna pepo ambayo inakuandama. Maana tumeleta hapa maombi.
Wewe usiseme mimi niko na pepo.
Unaona? Naona hilo pepo, hilo ni pepo la kiburi. Uko na pepo la kiburi.
Ati pepo na kiburi.
Uko na pepo la kiburi.
Nimekuambia either unipe promotion sahi ama niwaonyeshe.
I don't know. Kwa hivyo unapinga
Chagua moja. Alafu wewe mambo ya kutoka hapo ukienda kukusanya kusanya watu unaleta maombi kwa nyumba, tukutane kwa kanisa.
Surusi, mimi pastor ndo naita tu watu kusanya sanya watu Surusi.
Tumekusanya watu, huyu ni mchungaji jamani, mtumishi wa Mungu.
Mtumishi aombee huko kwake bwana, tunapona bwana. Ya lazima akuje hapa.
Okay. Hey.
Sasa wajua wakati mwingine hakuna muda wa kutosha kuja kanisani, anafaa kuja atutembelee.
Mungu msamehe. Ajui kila ambacho anakisema.
Anafaa kuja tutembelee hapa.
Angalau hata tumkaribishe ndani basi atuombee.
Yes.
Hapa ndani.
Surusi, hapa kwako.
Ati nikukaribishe?
Naona kuna nguvu za giza, kuna pepo hapa.
Bwana mchungaji, ninavyoona huyu ana mambo yake, enda tu tutakuja tuongee baadaye.
Ati unasema nini?
Jamani. Na miko pia.
Hakuna jamani. Mimi sita mimi nikubali hapa pastor kila siku kila siku hapo kuja kukula hapo akimaliza chakula yetu. Tukilala njoo kwa anatupea.
Okay, sawa. Nimekuelewa.
Maombi ni kwa kanisa ama ni kwa nyumbani?
Nimekuelewa.
Analipanga rent.
Sawa, sawa. Mambo mengine tutaongelea ndani.
Hakuna cha kuongelea ndani.
Majirani watatusikiza jamani, usikie uone majirani.
Wasikie, si angekuja hapa angeomba wangesikia. Sitaki kukuona unatoka hapa ati wewe ni mama kanisa unaenda huko. Sasa nimekudelete. Either ubaki hapa kwangu ama uende ukienda huko ubaki huko. Mimi nimeomba kwa hiyo kanisa miaka ngapi?
Hivyo ndo unaniambia? Kwa miaka yote ambayo nimekuvumilia na matatizo yako na shida zako zote unaniambia hivyo siku ya leo?
Nimeomba huko. Walinipea promotion.
Ni sawa, nimekuelewa.
Kwani mimi niko na nini yenye siwezi pewa promotion?
Hayo tutaenda tuongelee kanisani. Si ushamfukuza mtumishi wa Mungu?
Asikuja hapa.
Sawa? Tutaongea mambo mengine baadaye. Ah, jamani.
Asikuja hapa.
Fundi. Fundi Omukachi.
Eh.
Wewe nini?
Wewe ngoja kwanza.
Kwanza wapi redio yangu? Hata hujaguza redio yangu iko wapi?
Hata salamu hujui.
Nakwambia iko wapi? Leo utanijua. Nakwambia leo utanijua kwa sababu vitu zako, hebu niambie.
Ah. Ngoja kwanza. Ngoja. Ah.
Aha.
Ngoja.
Niambie.
Hata salamu huwezi anza nazo.
Fundi Omukachi. Tangu lini umeanza hii tabia? Tangu lini? Nilikuletea redio yangu siku gani?
Redio yako nakutengenezea.
Nakwambia election ni kesho, alafu nafaa nifuatilie mambo za election.
Redio yako.
Alafu nafaa unanifanyia hivyo?
Sasa ngoja.
Sisi watu wa Azimio unatufanyia hivyo? Hakuna, leo nakuua.
Ngoja kwanza, ngoja. Ngoja nikwambie.
Nionyeshe redio yangu kwanza. Redio yangu iko wapi?
Redio yako ndio hata nilikuwa natengeneza. Unaona? Hii redio.
Hapana, yangu ilikuwa Sanyo.
Odiero.
Umebadilisha.
Wewe utapeleka huyu mkati mbio pia wewe.
Umebadilisha. Surusi. Achia mambo
Huyu
Hii redio.
yetu.
mtu anakupeleka alikuletea.
Surusi.
Angalia redio yenye ameleta kutengeneza.
Hii mzee.
Redio yenye babu yake alitumia kwa World War.
Bwana nunua redio mpya bwana.
Eh?
Hapana. Umebadilisha.
Imebidi nitumanishe transformer.
Omukachi. Omukachi, mimi sijakuja propaganda.
Imebidi nitanishe transformer kutoka Vietnam.
Surusi, sikiza.
Eh?
Sikiza. Redio yangu nilileta 5 months zimepita.
Wacha hiyo sasa, nataka kuletea redio yangu.
Hata speaker ona ameweka speaker tractor.
Wacha na speaker tractor. Omukachi nimekuja, tulia, tulia. Nataka kuwa reconcile.
Unajua wewe
Nataka kufanya kazi ya Kofi Annan amenituma hapa.
Nimesumbukana na hii redio miezi 2 nikangana nayo.
Hapa ni kudai deni ya yenye.
Sasa inakaribia kuongea.
Omukachi.
Eh?
haingekuwa Surusi wewe kwanza. Unaona hii? Unaona hii kwanza?
Odiero bwana.
Surusi umemsaidia.
Mimi nimekuambia.
Umemsaidia ufundi.
Nimekuambia nitakudai sasa.
Umemsaidia. Wewe.
Wewe nataka mnisaidie bwana. Sasa sitaki makelele hapa. Omukachi bwana.
Eh, sema.
Imagine bwana, bibi anamaliza kupika tu hivi anaenda kuleta pasta tukule naye.
Ah.
Kwani ulioa?
Yaani pastor anaenda kwake.
Nimejiuliza hivi ati nikakuwa mbaya. Karibu anipee laana mara tano.
Umemuuliza akakwambia nini?
Si ati wameleta maombi kwa nyumba.
Ngoja tusikie mambo ya pastor.
Sawa.
Ameleta mchungaji kwa nyumba. Makosa iko wapi hapo?
Yaani pastor, si umeuliza tu vizuri pastor ana kwake.
Si ndio sasa kama ni kukula nimefikiri kwamba amekuja tu kula peke yake alafu anaenda. Lakini kama ni maombi, si maombi ni kitu ya kawaida.
Sasa pastor pia tuiteko kwake tuende maombi. Yaani hao wanaendaka tu maombi kwa washirika na sisi tuende kwao.
Hapana. Mambo ya Mungu huwa waingilia, wachambui chambui mambo ya Mungu. Tafadhali. Patia pastor heshima. Akikuja kama amekuja maombi, unless amekuja vitu zingine. Lakini maombi peke yake, waache neno la Bwana lidumu. Neno la Bwana lidumu. Si kuanza kuchambua chambua mambo ya pastor, sijui ati pastor amekuja kwako. Si pastor akikuja kwako inaleta baraka kwa nyumba.
Baraka gani tusiende huko kwake pia yeye? Kwani yeye atakuwa anakuja tu kwetu?
Omukachi. He. Kwani mambo na advice unajua advice vizuri, lakini kwa advice radio yangu, kuinstall radio yangu na kuitengeneza radio yangu imekushinda.
Customer.
We! Surusi. Sikiza hizo ma advice zake Omukachi. We! Hata amenishangaza leo. Amenishangaza kabisa. Sijawahi sikia akiongea hivyo.
Unajaribu kuniambia kitu gani?
Sijawahi.
Fundi ni wakora tu.
We!
Sasa nyinyi mmeungana juu nyinyi ni wakora nyinyi wawili, mnataka sasa kuni propaganda, si ndio?
Mimi na nani?
Hapana, hapana.
So na pastor.
Hapana.
Pastor ni mkora pia. Unaona akili yako ni mbaya. Pepo imeshakuingia kwa kichwa. Shetani ameshakutawala. Ameingia amejenga nyumba hapo, amejenga hapo gorofa na kila kitu. Ameleta toolbox yake amejaza hapa, anataka kufanyia kwa kazi.
Sasa huyu mkachi nimekuja advice yangu niambie vile niko na pepo.
Hapana. Sikiliza pastor. Kama pastor anakuja anafanya vitu yenye hazieleweki kwa nyumba yako useme. Lakini kama amekuja maombi, mkaribishe.
Odia. Hata beba redio yako.
Radio
Watu ni
Radio
yangu
wakora.
anatengeneza.
ndio nimesikiza advice zake akikupatia.
Watu ni wakora, chukua redio yako.
Lakini mimi
Ona radio ndani, ona tu, ona tu.
sio hii, sio hii, sio hii.
Radio ya Vietnam.
Ilikuwa Sanyo. Ilikuwa Sanyo. Sanyo ambaye imetengenezwa kutoka Japan. Nimeipenda sana, niliachiwa na babu yangu.
Hii radio ikiundwa hata Japan
Wewe.
Alafu umebadilisha, sio hii.
ilikuwa.
Amebadilisha motherboard ya hii, akabadilisha kila kitu na hata speaker umetoa.
Nimetembea mpaka Korea kutafuta spare.
Umepeleka wapi? Umepeleka wapi?
Nimepiga simu mpaka Korea kuleta spare.
Odie.
Twende, twende, twende.
Sasa unilipi?
Twende na redio.
Sikulipi na sikupatii pesa na kwanza hata speaker yangu kwanza.
Simaamua kwa wakora.
Uko na ushenzi sana wewe. Umepeleka